Tunawakaribisheni ndugu Waislamu katika imani na wale ndugu zetu wasiokuwa Waislamu tunawakaribisheni pia katika muhadhara wetu huu ambao unaendelea katika maeneo haya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezeshwa, heshima na uweza una yeye hata milele. Amin, amin, amin. Na kumtakia rehma na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliyetumwa na Mungu ili aje akamilishe dini yake ambayo ni dini ya Uislamu. Nimesimamishwa katika viwanja hivi na mwenyekiti wangu ili kuweza kusimamisha mada ya leo. Mada ya leo ina kichwa cha habari, je, Yesu ameuawa msalabani? Tunachozungumzia ni kuuawa, sio kufa. Kufa tunaamini Waislamu Yesu atakufa, lakini hapa ni mada kesi, kuuawa kwake. Hiyo ndiyo mada ambayo tutaizungumzia. Waislamu tunakataa kwamba Bwana Yesu ama Nabii Isa hawezi akauawa katika msalaba, ila kufa atakufa. Kama ingekuwa amekufa tusingejadili, lakini tunajadili kuuawa, yani ni mada kesi. Kwa nini auawe? Hii ni mada kesi, lazima kesi ipelekwe mahakamani kwa sababu wanasema ameuawa. Kwa hiyo lazima tuelewane vizuri, tunazungumzia kuuawa kwa Yesu. Je, kauawa kweli msalabani ama ni vipi? Kwa sababu msomaji wangu Dr. Ismaili Washira, mwalimu wangu, naomba kwanza kabisa, kwa sababu dakika ni chache, unifungulie Qur'ani sura ni ya 5 aya nambari yake 33, sura Ali Imran, sio Ali Imrani, Al-Maida 5:33, kwa sababu sisi Waislamu Qur'ani imeeleza anayefaa kuuawa ni mtu wa aina gani. Ndio maana Qur'ani ikaeleza Nabii Isa hakusulubiwa msalabani kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuokoa na akampeleka kwake, na mpaka leo Nabii Isa yuko hai, lakini atarudi pale ambapo Mwenyezi Mungu amepanga kurudi, na atakuwa katika ulimwengu huu na ataishi hapa na ataoa na atapata watoto. Atarudi. Umeiona hiyo aya eh?
5
33
Aya
inasemaje? Al-Maida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 5:33. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Wale wanaosikiliza na kuamini kitabu cha Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje?
Basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu Na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza na kufanya uovu katika nchi, ni kuuawa kusulubiwa.
Na nani? ndiyo au Subiri. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anatufahamisha mtu ambaye anafaa kuuawa au kusulubiwa. Ameanza malipo ya wale watu ambao wanapingana na mtume wake, wanapingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Malipo ya mtu huyo anayepingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake akafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, malipo ya mtu huyo Qur'ani inatuambia ni kuuawa au kusulubiwa. Kwa hiyo Qur'ani imetuambia anayefaa kusulubiwa ni mtu mbaya, ni mtu anayepinga maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Mtu huyo ndiye anafaa kuuawa. Hiyo ni Qur'ani imeweka wazi. Tuulize Biblia, msomaji, Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Naam, Kumbukumbu la Taurati Kumbukumbu la Torati
21, 22 nayo inasemaje?
21.
22.
22 kama inavyosema kitabu ni cha Kumbukumbu.
Maana yake ndugu zetu wanatuambia aliuawa kwa ajili yao. Haiwezekani auawe mtu kwa ajili yako. Natutia kwenye mashaka kabisa kwamba mtu hawezi kupata wokovu mpaka aamini damu imwagike ndio upate wokovu. Alafu anasema amani haiji ila kwa ncha ya upanga ndio amani ipatikane. Kwa manabii hiyo haiwezekani. Manabii wa Mungu wametumwa na Mungu kuja kutuletea neno la Mungu tupate uzima wa milele, sio kuja kutuletea damu. Damu ni ishara ambayo saa hii kuna madhehebu yametokea mpaka wamwage damu, wanajiita Illuminati, devil worshiper, mpaka wamwage damu. Kwa sababu natutia kwenye mashaka, mkitupeleka kwenye msalaba tunakuwa umeiona eh?
Ndiyo.
21, 22 Kumbukumbu.
21, 22 Kumbukumbu la Torati inasema, Akiwa mtu ametenda dhambi,
Inasemaje? Akiwa mtu ametenda dhambi
ipasayo kufa, akauawa,
ipasayo kufa, alafu mtu huyo aliyefanya dhambi ipasayo kufa, Biblia inasema akauawa.
Nawe ukamtundika juu ya mti.
Msalaba sio chuma, msalaba ni mti. Mtu huyo akatundikwa juu ya mti.
Basi mzoga wake,
Mzoga wa huyo mtu
usikae usiku kucha.
Kwa nini?
Juu ya mti. Lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Lazima atazikwa siku hiyo hiyo. Kwa nini?
Kwani aliyetundikwa,
Kwani aliyetundikwa Amelaaniwa na Mungu.
amelaaniwa na Mungu.
Kwa hiyo maandiko yametueleza wazi kwamba yeyote aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Qur'ani ishatueleza malipo ya mtu ambaye anapingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya uovu katika ardhi na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Malipo ya mtu huyo ni kuuawa au kusulubiwa. Kwa hiyo Qur'ani imetueleza anayefaa kusulubiwa si mtu mzuri, ni mtu mbaya, ndio anawekwa juu ya msalaba. Qur'ani imeeleza hivyo. Tukija katika Biblia pia ikaeleza anayefaa kuwekwa juu ya mti ni yule ambaye ametenda dhambi impasayo kufa. Usomee Qur'ani sura ya 4 158.
4 158 inasema, Wale waandikao maandiko ya kitabu kitakatifu cha Qur'an, inasema,
158. Inasemaje? Maana ndugu zetu hawa kwa kuimba nyimbo za kubembeleza, alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani Nabii Isa.
wa kaulihim Ndiyo. Ndiyo. Subiri kidogo. Wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Qur'ani inatuambia hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani ya kwamba ni nani? Ni Nabii Isa. Endelea, maliza. Wakamdhani ya kwamba, Maliza aya.
Wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika
Mungu anasema kwa hakika
wale walioikhtilafiana
wamehitalifiana katika kuuawa kwa Nabii Isa.
Katika hakika hiyo ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka.
Au mashahidi wenyewe wamehitalifiana, wamo katika shaka.
Wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema akauawa.
Ndiyo. Akusema kweli kauawa.
Wao kabisa kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, kwa yakini,
Kabisa. Juu ya nini? Ndiyo. Wanapata dhana tu, na kwa Qur'ani nasema na kwa yakini,
na kwa yakini hawakumuua.
Qur'ani inatuambia wazi hawakumuua, hawakumuua Bwana Yesu, walibabaishiwa mtu mwingine. Sasa ni kama vile umeenda baharini na mwalimu wako, alafu chombo kikapata msukosuko, lakini katika kupata msukosuko kikatumbukia kwenye maji, lakini mlengwa mwalimu wako akaokolewa, aliyekufa akabandikwa sura ya mwalimu wako. Wale mliopata manusura ambao mmeokoka katika ile ajali ya baharini, mtajua kweli mwalimu wetu amefanyaje, amekufa. Kumbe siye, kabandikwa sura ya mtu mwingine. Yaani sura ya mwalimu wako imetolewa akabandikwa mtu mwingine. Na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nabii Isa ama Bwana Yesu. Kulikuwa kuna wazee watatu katika kabila la Kiyahudi walikuwa wampendi Yesu, wazee wana roho mbaya, wanafiki. Hao walikuwa ni wanafiki wakubwa. Wazee watatu. Mmoja alikuwa akiitwa Filius, mwingine Yahudha, mwingine jina nimemsahau. Hao wazee walikuwa ni wanafiki, wanashirikiana na Warumi, wanachukua maneno kule wanawapelekea Warumi, wakawa ni wanafiki wabaya sana. Unasemekana katika hao wazee watatu mmoja wapo ndo kabandikwa sura ya Yesu. Lakini hayo tuache, tuangalie maandiko yanasemaje. Hebu nisomee Methali 12 kama sijakosea mstari wa 7.
Hii hapa 11:8.
Hebu soma hiyo.
Mwenye haki Mwenye haki huokolewa katika dhiki,
Ndio hiyo. Kompyuta ishatoka virus. Ni kumbe ni 11:8.
na mtu mwovu
Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu
na mtu mwovu ataingia badala yake.
Jamani, hili andiko lina pointi kubwa sana. Kwa wale mtu mwenye akili na kufikiria maneno ya Mungu, lazima akae chini afikirie, kwa nini Mungu anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu mwovu ataingia badala yake. Tusomee kitabu cha Kutoka 23:7. Kitabu cha Kutoka 23:7.
23:7.
Qur'ani ishatueleza kwamba anayefaa kusulubiwa ni mtu wa aina gani? Ni mtu muovu mwenye kupinga maneno ya Mungu na mtume wake na kufanya uovu katika ardhi, huyo anafaa kuuawa au kusulubiwa. Biblia nayo ikasema mtu akitenda dhambi mpasayo kufa kisha akauawa ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima atazikwa siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Sasa wewe ukisema Yesu kawekwa msalabani, na maana unamfanya Yesu kalaaniwa.
Kutoka
Kutoka 23:7
23:7 Kutoka Inasema.
inasemaje? Inasemaje?
Jitenge mbali na neno uongo,
Na nini? Jitenge mbali na neno la uongo,
wala wasio hatia
wasiokuwa na hatia na wenye haki Hawafai kuuawa.
na wenye haki usiwaue.
Yesu alikuwa ni mtu wa haki, mitume wote na manabii walikuwa ni watu wa haki. Mungu anaweka sheria kabla hajazaliwa Bwana Yesu, kabla hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia katika Taurati, sheria ya Mungu, wenye haki na wasiokuwa na hatia hawafai kuuawa. Vipi tena Mungu amtume Yesu aje afe kwa ajili yetu sisi? Inaingia kwenye akili? Wakati huko ashasema mwenye haki hafai kuuawa, hiyo haingii kwenye akili. Lakini tuangalie kwa haraka haraka, muda unaenda. Hebu tusomee Kumbukumbu la Taurati 24:16.
Kumbukumbu la Taurati 24:16.
24:16. Twende haraka haraka.
Inasema
24:16 Kumbukumbu.
Kumbukumbu ni la Taurati 24, kitabu cha kumbukumbu cha kukumbuka kumbuka.
Hapo hapo soma haraka.
24 16 inasema sikiliza hapa Galatia.
16.
Mababa,
Mungu anaweka sheria kabla Yesu hajazaliwa, anasema mababa
wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao. Ehe.
Na wala watoto
Na wala watoto nao
wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Kila mtu,
Everybody, kila mtu,
kila mtu, kila mtu, kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi zake Mwenyewe.
Ndiyo. mwenyewe. Basi sio unakuja kutuambia, oh, Yesu kafa, Yesu kauawa kwa ajili ya dhambi zetu. Haya ni maneno ya mababu wa kanisa, si maneno ya Mungu. Mungu ashaweka sheria kumwambia Nabii Musa, kila mtu auawe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Hebu tumuulize Bwana Yesu wakati anapangiwa mipango ili auawe, ilikuwaje kuwaje? Nimalizie mada hii, naona dakika zinaenda. Nisomee kitabu cha Yohana kitabu cha Yohana 12 mstari wa 27.
Yohana Yohana mmoja katika wale walioaminiwa kuwa wanafunzi wa Yesu.
12:27. 22 12:27, haraka.
Kwa wale waandikao maandiko ya kitabu cha Biblia.
Soma.
Kitabu ni Yohana, inasema sasa roho yangu imefadhaika.
Yesu anasema roho yake imefadhaika. Ehe.
Nami
Nami Yesu
nisemeje?
Nami nisemeje?
Baba,
Alafu akamwita Baba, Baba,
Baba, uniokoe katika saa hii.
Kwa sababu ashajua mipango iliyopangwa na wale watu wabaya pamoja wakiongozwa na shetani Ibilisi aliyelaaniwa, ili wamkamate wamuue msalabani. Ikabidi Yesu aende amuombe Mungu. Anasema sasa roho yangu imefadhaika, Baba uniokoe katika saa hii. Wasiokuwa Waislamu wanatuambia hapana, Mungu alimwacha kwanza, hakumuokoa hapo, alimwacha kwanza ashikwe, awekwe juu ya msalaba, afe, alafu azikwe, alafu ndio Mungu amuokoe katika kaburi. Haya ni maneno ambayo haingii kwenye akili. Ni kwa mfano wewe na mwanao anafanya vizuri katika shule, alafu mwanao umemtuma pale dukani, mwanangu kaniletee sukari pale dukani, na wewe baba una nguvu, mwanao ameenda dukani, anavuka barabara, wahuni majambazi wamemshika, wanataka kumuua ama wanataka kumdhuru. Mwanao anakuita, anakuona umekaa kwenye baraza, anakuambia baba, baba, niokoe katika saa hii. Wewe utafanya mipango gani wakati wewe baba unao uwezo wa kumwokoa mwanao? Utamwambia hapana, mwanangu, acha kwanza wakupige vibao, wakutese kwanza, tutakuja kukuokoa baadaye. Utasema hivyo? Lazima utafanya mipango ya kumwokoa mwanao, kwa sababu baba unao uwezo. Sasa Wakristo wanatuambia Mungu alimwacha kwanza, hakumuokoa kwanza, akamwacha ashikwe, awekwe juu ya msalaba, akate roho, azikwe tena kwenye kaburi, alafu ndio Mungu amuokoe. Hii haingii kwenye akili. Baba uniokoe katika saa hii, sio baadaye, saa hii. Endelea.
Uniokoe saa hii.
Ndiyo.
Lakini
Ndiyo.
ni kwa ajili ya hayo nilivyofikia Saa hii.
saa hii. Ehe. Endelea.
Baba, ulitukuze jina lako.
Ulitukuze jina lako.
Ulitukuze jina lako.
Ehe.
Basi Basi ikaja sauti kutoka mbinguni.
Basi. Pale pale, haikungoja kesho, ikaja sauti kutoka mbinguni.
Ikasema, Nimelitukuza
Ikasemaje? nami
nitalitukuza tena.
Nenda chini 36 kwa sababu ya muda. Hapo hapo
36 inasema, wale waandikao maandiko ya kitabu cha Yohana, Maadamu mnayo nuru.
hapo hapo maliza. Alafu wakati anaongea haya maneno akawaambia, maadamu mnayo nuru. Nuru ni nini? Nuru ni Injili. Injili ni nuru. Maadamu nimewafundisha Injili ni nuru, iaminini,
Iaminini nuru hiyo.
Iaminini hiyo Injili. Ehe.
Giza lisije likawaweza.
Maliza andiko.
Maana aendaye gizani hajui aendako.
hajui Maliza aya.
Maana mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Maana Ili mpate kuwa wana wa nuru. Endelea.
Hayo hayo
Maandiko Maandiko yanasema hayo
aliyasema Yesu,
aliyasema Yesu,
akaenda zake,
akaenda zake.
Wasimuone.
Ukija hapa uje useme Yesu alionekana akashikwa. Maandiko yanasema akajificha wasimuone. Yesu ni mkweli, sio muongo. Hiyo hiyo Yohana 7:36 38 33.
7 7:33.
Tena aliwaambia hayo maneno, na Yesu si mkweli, si muongo, ni mkweli. Hajasema uongo Bwana Yesu. Yesu alikuwa ni mkweli, hasemi uongo. Kwa hiyo atakayekuja hapa kutetea hiyo mada atuambie Yesu alikuwa ni muongo.
Aniaminie mimi.
Unasoma ngapi hiyo?
7:38.
33.
33.
Juu hapo.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo,
Akasema nini? Anawaambia bado kitambo kidogo, nipo pamoja nanyi.
nipo pamoja nanyi, Kisha naenda zangu, kwake yeye aliyenipeleka, Mtanitafuta.
Kisha kisha naenda zangu kwake yeye aliyenituma. Yesu ni mkweli, aseme uongo. Anawaambia mtanitafuta,
Mtanitafuta, wala hamtaniona.
Haya, uje tuambie hapa alionekana, aonekane Yesu muongo. Ni Yesu gani anasema hataonekana akitafutwa, na ni Yesu gani kaonekana akakamatwa akawekwa juu ya msalaba? Kama si ujanja huu. Nyinyi mnakaa mnaimba kwetu, kweli ni ajabu kwa kifo chake Bwana Yesu alipoambwa pale mtini, alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Akalia kwa huzuni hata mwisho alikufa pale juu msalabani, akakata roho kwa huzuni. Wanamaliza na magita. Hii nyimbo ni ya uongo, wameibuni tu. Uongo gani? Beti inasema pale juu msalabani alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Namuuliza mchungaji mchanga mchanga na wengine mlioko nje, hivi mtu akisema moyoni utajua wewe? Utajua? Sasa alijuaje huyu kwamba alisema moyoni namaliza kazi kwa huzuni? Lakini hawa ni wajanja, kwa Roho Mtakatifu amenifunulia. Ukimuuliza sasa, Roho wa Mungu amenifunulia, Yesu alisema rohoni, namaliza kazi kwa huzuni. Haleluya! Muda unajua umeisha. Haleluya! Sasa na kazi. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba, yani ya kwamba anakaza kabisa, lakini hiyo anaongea kwenye kanisa, lakini kifika nyumbani kwa mke wake hamwambii mke wangu nipikie chai ya maziwa, atakimbia. Mke anatoka mbio. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muda nasikia umeisha. Haya,